Na mmomonyoko mkubwa na wakasi unaoendelea, kisiwa kile kiko hatarini kutoweka kabisa, na kisiwa kile kina madhumuni, kina msaada wa aina mbili kwa bandari ya Tanga. Kwanza kinazuia bandari ya Tanga isiingiliwe na bahari kubwa moja kwa moja. Kwa mawimbi makubwa ya bahari kubwa yanatua pale kabla, kwa bandari ya Tanga iko salama kwa sababu ya kisiwa kile. Lakini pili kuna taa pale za kuongozea meli ambazo zipo pale kisiwani. Kwa kutoweka kwa kisiwa kile kuna hatari kubwa sana kwa ustawi wa bandari ya Tanga. Lakini vile kwa kadri mmomonyoko unavyoendelea kwenye kisiwa, ule udongo unaotokana na mmomonyoko unajaza tope kwenye bandari ya Tanga na kuondoa kina na kupunguza kina bandari ya Tanga. Na kama mnavyojua thamani ya bandari ni kina chake. Kwa hiyo kutoweka kwa kile kisiwa kuna athari kwa kina cha bandari ya Tanga. Kwa hiyo ni jambo kubwa na muhimu na linapaswa kuwa la kitaifa kwa kweli, kwamba kisiwa kile kisiendelee kutoweka. Kwa hiyo sisi tumepita pale na kisiwa kile kina wadau wakubwa watatu. Kwanza ni bandari kwa sababu kiko katika eneo la bandari. Lakini pili ni jiji kwa sababu umiliki wake uko ni ardhi iliyoko katika jiji, kwa hiyo kinamilikiwa na halmashauri ya jiji. Lakini tatu ni hifadhi, watu wa hifadhi, watu wa Marine Park, kwa sababu kimetangazwa kama ni hifadhi vile vile. Kwa hiyo pale kuna majawabu ya aina mbili. Moja, kupanda mikoko kuzunguka kile kisiwa ili kuzuia ukali wa mawimbi na kuendelea kumomonyoka. Lakini jingine ni kujenga ukuta kama ambavyo tumefanya katika maeneo mengine. Mikoko pale kuna changamoto kwa sababu huwezi kupanda maeneo yote, na kwa sababu mawimbi ni makali sana, inawezekana na muda utakaochukua mpaka mikoko kuwa mikubwa kuzuia mawimbi unaweza usitosheleze. Kwa hiyo pale jawabu ni kujenga ukuta, angalau kwa upande mmoja. Kwa hiyo tumeelekeza pale kwamba mamlaka zote tatu, marine, watu wa hifadhi, watu wa jiji na watu wa bandari wakae pamoja, na sisi tumeeleza kwamba tutaleta mtaalam ambaye tumefanya naye kwenye miradi hii ya kuta kule Dar es Salaam, Zanzibar na Pangani, ili awasaidie kwenye mawazo ya kutengeneza design, ya kufanya usanifu wa aina ya miundombinu pale inaweza kusaidia. Na tukishapata usanifu na aina ya miundombinu, basi tutapata na gharama. Kwa hiyo tutatafuta fedha kupitia kwa wafadhili au kama wenyewe wataamua kufanya PPP, kwa maana ushirika na sekta binafsi, basi tutaangalia njia ipi itakuwa ya haraka zaidi.
Kwa hivyo kama unavyoona mmomonyoko umeshakaribia sana na ule mnara wa mbele pale. Kwa hiyo kuna kama hatua itachukuliwa, nao mnara utakuja kushuka.
Uhifadhi wa hiki kisiwa ni kwa sababu ya hayo magofu yaliyoko pale, kwa sababu pia utalii unalenga pia kupata taarifa mbalimbali za nini kilikuwa kinaendelea, taarifa za kihistoria kwa yale magofu, lakini pia mikoko hii ambayo kwa upande huu iko ni mingi zaidi, lakini zaidi pia kwa jinsi ambavyo kinamomonyoka. Kwa hiyo pamoja na watu wa bandari, pamoja na kwamba hatukutani mara kwa mara, lakini hata sisi tunatambua kabisa changamoto na tatizo kubwa la umomonyokaji wa kisiwa hiki. Kwa hiyo kimsingi ni sehemu ambayo iko ndani ya mipaka ya hifadhi na ni miongoni mwa visiwa, hiki ni cha kwanza na kuna visiwa vingine vinne ambavyo vinaendelea kaskazini ya Tanga mpaka kufikia mpakani kijiji cha Moa. Yale pia yote ni maeneo ambayo yamehifadhiwa. Asante.
Karibu. Changamoto kubwa za hizi kuta ni kwamba zinahitaji fedha nyingi kidogo, na hatuwezi kujua gharama sasa mpaka tufanye usanifu. Ndio utatueleza upana wa ukuta wenyewe, urefu wake, ni kwa miaka mingapi tunataka ukuta huo udumu. Kwa yote hayo yataingia katika kutambua gharama. Ule ukuta wa Pangani ambao ni takriban mita 900, mita 1000, na itadumu kwa miaka 100 ule ukuta, gharama yake ni shilingi bilioni 2.4. Kwa unaweza ukapata ulinganifu hapo, ukajua unaweza ukagharimu kiasi gani. Kikubwa tu hapo ni ule umbali, kwa sababu kwa kadri eneo kubwa zaidi, refu zaidi linahitaji ukuta, ndipo ambapo gharama zinaongezeka. Na kwa kadri ukubwa wa mawimbi na kasi ya mawimbi, Pia ndipo gharama zinaongezeka. Kwa hiyo itabidi usanifu ufanyike kabla hatujatambua gharama. Tumeagiza kwamba ndani ya wiki 2, nimeongea na mkurugenzi pale na tumekubaliana kwamba wiki 2, ndani ya wiki 2 watakaa na sisi tutawaletea mtaalamu, na baada ya hapo itategemea mkutano wao utachukua muda gani ili kuweza kumaliza.
Athari mojawapo ni kwamba kisiwa kinavyolika kunakuwa na siltation, ina udongo unaotokana kwenye kisiwa. Lakini pili, kuna mto ambao unapita kwenye mkondo wa bahari. Kwa hiyo kunakuwa na
Kwa hiyo inabidi tuzunguke lile boya. Lile boya liliwekwa pale kuonyesha njia kwamba usivuke ng'ambo ya hilo boya. Na kama ukiangalia kwenye kisiwa huko utaona structure mbili nyeupe.
Hapa unaweza ukashangaa mtu akatengeneza baraza, sort of platform, kazunguka tu kisiwa hiki, kwa sababu kina baada ya kisiwa tu sio kikubwa, na ambayo itaweka barrier, kwa hiyo mtakuwa na barrier mpya, na huku juu kuna sehemu za kukaa, sehemu za taa na nini, lakini of course na control kubwa sana ya bandari kuhusu nini kinachoendelea na mataa yenu na nani anaingia kule, anafanya shughuli gani.
sio kikubwa ya bandari. Sawa sawa.
Hamna mtu anapaswa kuwa na establishment ya kuishi kule na kuingiza watu kienyeji.
Sawa sawa, kienyeji.
Hiyo control ya kiusalama lazima iwepo.
Naweza ya
Lazima iwepo kabisa. Manifest za watu wote wanaoenda kule, na hizo, kwa hizo zote zinaweza kuwa accommodated.
wanaokwenda
Lakini sisi tuna interest ya kuwasaidia kwa sababu hapa kwa serikali kutafuta tuta proposal mtakaleta sio tu lazima iwe ya private sector. Pia tutaangalia pia donor partners kama watakuwa na interest, lakini pia kuwe na possibility ya watu wengine kushiriki.
Yes, hata serikali. Yes. Yeah.
Kwa hiyo mkipata watu wazuri hapa wanaweza wakawachorea plan ambayo itaweka fikra zenu vizuri, alafu tukasaidiana kuitafutia wafadhili.
design. Sawa sawa. Wafadhili. Sawa sawa.
Na hoja hapa ni rahisi sana.
Ni kweli.
Uhifadhi, sustainability ya bandari ya Tanga kabisa.
Bandari ya
Na watu wa kwanza nao ni Wajerumani wenyewe, kwa sababu ndio wana historia
sawa sawa. Wana historia ya hii nchi.
kwa hiyo
Sawa sawa.
hata tu kukitengeneza kwa namna ambacho ni makumbusho ya historia ya Ujerumani hapa pia ni njia
Makumbusho. Ya moja hapo
na
kuzingatia kuna makaburi ya Wajerumani kule. Kwa hiyo kama historical site.
kabisa kabisa. Sisi tutakuwa tayari kufacilitate, kuwezesha upatikanaji wa washirika mbalimbali ambao wanaweza kuwa na interest ya kuja kufanya na ninyi, kwa sababu pale lazima kujenga ukuta mkubwa sana.
Ya kuta
Nani hii mikoko kwa level ilipofikia pale haiwezi kusaidia sana, na naona hatari kubwa sana ya mmomonyoko unaendelea sasa hivi tunavyoongea.
ya haiwezi kusaidia sana.
Kwa nyie mkikaa mkatuletea plan nzuri ambayo ina balance uhifadhi, usalama pamoja na maendeleo, sisi tutashirikiana nanyi kabisa na kabisa kwa dhati kabisa tutawasaidia kutengeneza jukwaa la watu ambao wana interest ya kuja ku accommodate hiyo proposal ambayo wote mtaitengeneza kwa pamoja.
Bandari. Sawa sawa.
Kingine, Mheshimiwa Waziri, ukiangalia pale.
Hofu ya watu wa bandari inaweza kupata majawabu kwa namna ambavyo shughuli ile itaendeshwa. Inawezekana kukawa na kamera nyingi zaidi katika kisiwa kizima. Inawezekana kila anaenda ataandikisha jina na kuacha kitambulisho. Inawezekana watu watapigwa picha. Kwa hiyo ziko njia nyingi za kudhibiti usalama kuliko tu kuzuia chochote kisifanyike. Nadhani njia shortcut ni hiyo tu ya kusema hatutaki chochote kifanyike kwa ajili ya usalama, lakini unaweza ukafanya kitu na bado ukaweka mikakati mbalimbali ya kudhibiti usalama.